Lakini aliyesababisha mimi niwe mwizi ni meneja. Meneja wa kile kituo. Kwa siku nilikuwa natoka na 500,000, 400,000 mpaka 1,000,000 nilikuwa natoka nayo. Ni mimi nilikuwa naamua. Alafu nilikuwa naendana na kisima. Kwa sababu mafuta yanapokuwa kwenye kisima yana tabia ya tunasema geni na losi. Anapokuja kufanya dip ni yule meneja wakati ana shift lazima apime kule mafuta yaliyobaki. Sasa mafuta yanaweza yakashushwa lita 10,000. Alafu kesho mnakuta mafuta yameongezeka. Imefika lita labda 10,300. Yaani kama yanajizalisha yenyewe. Kwa mimi naweza nikaa nimeiba lita 300. Alafu sitoki kazini mpaka nione kipimo cha meneja kimesemaje kwenye daftari lake. Kwa mimi nafuatilia pale. Losi kiasi gani? Niliiba lita 300. Alafu nakuta eti losi imetokea lita 20.
Au umeiba lita 300.
Mimi nimeiba lita 300. Kwa hiyo naona ningeiba hata lita 500 bana. Nikiona losi imekuwa kubwa, napunguza kiwango cha kuiba ili tusistukiwe. Kwa hiyo nimewaibia watu. Kuna mtu nilimuibia hakufika safari. Ile ndio ikasababisha mimi nisiibe. Alinifuata akaniambia sikufika safari yangu, ulifanya nini? Kwa hiyo nikaona hii ni mbaya, alafu zile risiti zina namba ya simu ya mkurugenzi. Kwa mtu asipofika safari anaweza kumpigia mkurugenzi simu. Kwa hiyo ni rahisi kufukuzwa kazi. Ndio nikaanza kutafuta kumuibia tajiri.
Usimuibie mteja.
Nisimuibie mteja, nilimuibie tajiri tu.
Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? Huu ni mwendelezo wa mahojiano na mtumishi wa Mungu ambaye amewahi kupitia mambo mengi sana kwenye maisha yake. Na hapa anakwenda kutusimulia namna ambavyo alishawahi kupata kazi Sheli. Alikuwa anafanya kazi Sheli kwenye kituo cha mafuta kwa ajili ya kujaza mafuta kwenye vyombo vya usafiri. Sasa hapa anaenda kutusimulia namna ambavyo alikuwa anafanya wizi wa kutisha, anaiba mafuta kwenye visima vya mafuta, lakini pia wizi wa pesa. Sasa yeye ndo atasema alikuwa anamuibia mteja ama anamuibia bosi, lakini je, alikuwa anaweza vipi kufanya wizi kwenye kituo cha mafuta, yani kwenye petrol station? Kwa tupo naye hapa, anaendelea kutusimulia namna ambavyo mambo alikuwa akiyaendesha. Mtumishi, pole na uchovu, maana ni muda mrefu tumeanza kuzungumza.
Asante sana. Bwana anatutia nguvu. Yeah.
Mimi ulivyoongea kwamba ulipata kazi Sheli na ukaanza ukawa unafanya wizi, na ikumbuke ulikuwa umetoka kwenye utumishi kweli kweli, yani mtu ambaye una imani kubwa na Mwenyezi Mungu. Sasa napata kidogo mkanganyiko, ilikuwaje ukahamia kwenye kuuza mafuta Sheli, lakini pia ukaingia kwenye wizi? Na ulikuwa unaibia vipi Sheli? Kuiba mafuta, iza kumwibia mteja au kuiba vipi? Yaani ulikuwa unafanya vipi wizi wako?
Sawa. Kwanza cha kwanza nilikuwa mtumishi kama unavyosema. Lakini nilikuwa sio pastor, nilikuwa ni mtumishi wa kawaida, lakini nikawa mwaminifu sana. Nilikuwa sijichanganyi kabisa, nilikuwa mwaminifu sana. Sema sasa nikakutana na mchungaji ambaye sio sahihi. Akawa ametufanyia mambo ya hiana, akatuuza wenzangu mpaka hivi ninavyoongea wamekufaga huko. Wametafutwa watoto wa watu wa form 2, form 3, amewachukua ameondoka nao. Sasa kwa sababu mimi sijawahi kuingia makanisani, lile ndo kanisa langu la kwanza. Nikaona tu wote ndio walivyo hao wachungaji. Kwa hiyo nikawahukumu wachungaji wote. Lakini labda ilikuwa ni sehemu ya hatima maisha yangu pia, ni break kwanza niingie huku. Kuna matukio mengine labda Mungu alikuwa anataka tu niyajue tena, bado hatima yangu ilikuwa inaruhusu nipotee bado tena. Lakini hiyo naizungumza kwa sababu ya sasa hivi nilivyo, ndo naona kule nilipoingia tena huku ndo pakubwa zaidi, na ilikuwa sio rahisi kutoka kama Yesu asingehusika. Kwa sababu alikuja kunitoa ni yeye mwenyewe. Yeah. Kwa hiyo hofu ya Mungu kama nilivyokusimulia kwamba ilikuwa yani mpaka kufanya zile dhambi zikanikolea, nilipata wakati mgumu sana. Hata kama nikiwa peke yangu nikifanya kitu naona nakemewa. Lakini kwa sababu ya kuto kushiriki ibada, kuto kusoma Biblia tena, nikaanza kuchanganya watu na kana marafiki wa ajabu ajabu, kwa ile uwepo ukanyonywa, kwa sababu vitu vya Mungu huwa vinatunzwa. Ukitaka kuendelea kukua lazima ukae na watu ambao wanaofanana na wewe. Sasa ndo nikapata kazi sasa kwenye hiyo sheli. Nilipopata kazi kwenye hiyo sheli, huyo alikuwa amenidhamini aliniombaga niwe nakaa nyumbani kwao. Pia huko kuna matukio, si kama angeniruhusu nizungumze nyumbani kwa huyo nani mdhamini wangu, Nilipokuwa niliendaga kukaa kwa mdhamini. Nilipoenda kukaa kwa mdhamini ili waniamini pia. Mpaka anakuja kunidhamini Sheri, ina maana aliona kama mtoto wa nyumbani. Na kweli alikuwa ni mtu mzuri. Ya, ijapokuwa mimi nilifanya kitu kibaya lakini sikutaka, ni shetani tu. Sasa Sheri yule mama alivyonifikisha pale alinidhamini kama mtoto wake. Akiwa ananionea huruma, maisha magumu, kijana fanya kazi ufanikiwe. Na mimi nilikuwa siwazi, sijaingia pale kwamba mimi nikaibe. Mimi niliingia kufanya kazi kweli kwa sababu ajira huwa ni ngumu. Lakini aliyesababisha mimi niwe mwizi ni meneja. Meneja wa kile kituo. Kwa sababu mimi nimekuwa mgeni pale kazini. Nime apply kazi hivyo, alafu siku za kwanza nilifanya kazi karibia miezi miwili silipwi. Nafanya kama majaribio. Nikafanya, nilivyoanza kulipwa mshahara wa Sheri sio mkubwa. Tulikuwa tunalipwa 150,000. Pale ilivyo kwamba mauzo ile Sheri sio kama vitu vingine navionaga vile. Pale mauzo yalikuwa ni mengi. Masai wanakuja na mafuso, wamejaza madrum kwenye magari. Wanaenda kuchukua mafuta ya taa. Kipindi kile mafuta ya taa yalikuwa na soko sana, sio sawa na sasa hivi. Diesel nini wanapeleka maporini. Kwa hiyo tulikuwa tunauza kweli kweli, yani ukishika kwenye pampu hamna kukaa, muda kukaa haupo, wateja ni wengi sana. Sasa ukiuza, tulikuwa tumeambiwa ukiibiwa milioni 1 kupanda na majambazi ama na nani, hiyo hela unalipa wewe. Kwa hiyo tulikuwa tunaruhusiwa kwamba ukishaona mauzo yamekuwa mengi, unahesabu hela faster, unahesabu hela kama ni milioni 5, milioni 10 faster, unaweka sticker, unaandika jina lako, cash kiasi gani, kuna sehemu kuna sefu. Unaenda unaidumbukiza ile pesa. Ukidumbukiza wewe mwenyewe unaisikia kama inaenda kwenye lishimo tu. Pale tumeruhusiwa hata kama jambazi akija akisema pesa ziko wapi tumuonyeshe zilipo. Hana uwezo wa kuzitoa zile hela pale. Labda aje na winchi aifunge ile sefu aingoe, kwa sababu ni bonge moja la sefu. Sasa nikawa nafanya kazi hivyo, lakini sasa wakati mwingine si unajua wafanya kazi hawatii. Tunaona raha kukaa na mahela mkononi. Tukawa nafanya kazi pale. Kule kwenye sefu sasa kule meneja akawa ananibia hela. Unakuta ni mimi nimeweka kule keshi yangu labda ya 500,000 ama 400,000. Asubuhi nime sign out, nimeenda nyumbani nimelala, ananipigia simu, hebu njoo huku kazini. Mbona kuna keshi yako hapa sioni? Kesi ya shilingi ngapi? Eti 300,000, eti 500,000. Lakini kiukweli mimi pesa nimedumbukiza, akawa ananiibia hela. Sasa mimi nitawezaje kulipa hela za watu? Sasa ndio janja janja za kwenye pampu zikaanza pale. Kwanza wanakuja madriver tours, wanataka tuandikishe, ametumwa aweke mafuta ya 500,000, na kwambia niwekee mafuta ya 300,000. Alafu andika 500,000. Risiti zilikuwa za makaratasi. Naandika 500,000, kwa hiyo 200,000 ameiba najua. Ananipa labda 50,000. Kwa hiyo zikaanzia hapo. Hapo nikaa naiba kwa staili hiyo. Sasa ikaja nyingine sasa ya kuibia wateja. Tukawa tunacheza dili. Tunafanya kazi mkaka na mdada. Akija mkaka Sheri kuweka mafuta, anawahiwa na binti pale dirishani kabla hata hajatoka. Anamchekea chekea pale, kaka samahani mafuta. Alafu ukipaki gari unaambiwa sogeza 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 ili usione pump kinachoendelea pale. Sogeza sogeza sogeza, ukisogeza pale anambia mafuta shilingi ngapi? Sasa pale unakuta mimi nimeuza mafuta ya 30,000 ama 15,000. Alafu ile pump siizimi, nairudisha, kuna namna tunaitega inakuwa silent. Kwa hiyo inakuwa kuna hela inasoma pale. Ambapo ukiweka ikizima, ukichomoa ule mkonga hivi inafuta inaanza 00. Sasa mimi sitaki ianze 00. Kwa hiyo kuna namna naitegesha. Inakuwa ina pesa pale inanguruma. Kwa hiyo ukija wewe ukiniambia niweke mafuta 100,000, alafu pale nilikuwa na shilingi 20,000 nimeitega. Kwa hiyo inaanzia kuhesabu kuanzia 20,000 kwenda. Kwa hiyo na kuwekea mafuta 80,000 badala ya kuwekea shilingi ya 100,000. Ndio wizi ambao tulikuwa tunaufanya huo. Kwa hiyo tulikuwa tunafurahia kija masemi, anakwambia niwekee mafuta milioni 2. Kwa hiyo unakuta pale naweza nikaunganisha hata kama 150,000 na imezesha mle. Lakini kabla sijakuibia pia naweza nikaja kwenye dashboard yako. Naangalia gauge. Sije kaiba sana alafu ukashindwa kufika unapoenda. Kwa hiyo nikiona iko nusu tanki, nikiona hiyo tulikuwa tunaiba hivyo, tunaibia wazungu sana. Kipindi cha high season wazungu ni wengi. Nimeiba hela. Sasa kuna hiyo ya style hiyo. Sasa kumuibia tajiri, sasa ile ilikuwa ni danger sana. Ile inauza kabisa mafuta yanasoma. Yanasoma kabisa, imerekodi kwa sababu mteja mwingine anaangalia. Sasa akiona haijasoma utamwambiaje? Kwa hiyo sasa mimi ninauza kabisa, nasema kama ni 300,000 imesoma kabisa, amenipa changu. Sasa pale siizimi, naitegesha, afu nairudi ndani kwenye system zile sasa. Naitafuta ile pampu ambayo nimeuza. Kuna kitu nafanya nikizungumza watafanya waizi.
Waizi watajua.
Kuna kitu nafanya.
Kuna kitu nafanya afu nazima umeme ghafla. Kuna hicho kitu nafanya afu nazima umeme kwenye main switch pale ghafla. Papa! Nazima umeme ule mfanyakazi wa supermarket alikuwa anashangaga. Yaani kuna matukio yakawa ya umeme kuzima ghafla na kuwaka ghafla. Sasa nikizima compressor ya kufua upepo pale kwenye yule jamaa anajaza matairi upepo. Compressor inapiga kelele sana, yule jamaa yule aka anajiuliza hivi nini? Ule muda sisi tunakuwa tushapiga zetu hela. Kwa hiyo inafuta ile memory yale mafuta yote ndio yauza pale kama 300,000. Inafuta kwenye ile mashine kwamba haijawahi kupita pale. Kwa hiyo ile pesa naichukua nzima nzima naweka pembeni. Tena kipindi kile unakuta nimeuza dola, nimeuza nachukua euro, nachukua dola, nachukua pesa, sitoki na pesa za kibongo. Kwa hiyo nikawa yani nina hela za kutosha, naiba ndugu yangu, nimeiba hela. Hii kuna pampu ilikuwa inaitwa Changlong. Ile pampu yenyewe ile. Pale ukiingiza ule mkonga kuna kidude fulani kibati. Kikiguswa kile ndio ile pampu inazimaga. Sasa kile kidude kuna jinsi naweza nikakichezea. Nikaweka pampu kwenye pipa, alafu nika nakichezea. Vu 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 vu, natoa mafuta. Vu, kwa lita 20 ikitoka. Badala ya kusema labda mafuta sasa hivi yamepanda kipindi kile sasa. Badala ya kusema labda 43,000 lita 20, unakuta nimeichezea kile kidude nimekichezea inasoma 15,000 imetoka lita 20. Kwa hiyo natoa lita 200 inasoma 150,000.
Toa lita 200.
Nimetoa lita 200 inasoma 150,000. Kwa nikawa na mahela mzee, yani nikawa na hela, yani nikawa navaa vizuri na masilva manini. Nimeiba hela sana pale kwa kweli. Sana sana sana. Alafu issue nyingine ilikuwa ni dili ya nani? Ya kuinda. Kuna jamaa alikuwa anakuja anatupa order ya nani? Sasa sijui itakuwa salama sana kuizungumza.
Sawa, kabla tujajua kuhusu salama hiyo kuzungumza, nataka turudi nyuma kwenye wizi ambao ulikuwa unaofanya wa mafuta. Kwanza umesema ulikuwa unaibia wateja. Mtu amekuja kuweka mafuta ya 100,000, kama kuna mtu alitangulia kuweka mafuta ya 20,000, kuna namna unafanya mafuta yanaanzia kusoma kwenye 20,000. Zile umekuja upande wa pili, umeuza mafuta hata 300,000, kuna namna unachezea mashine haisomi kabisa, kwa 300,000 yote mfukoni. Pengine kwenye uwizi wako huu ambao ulikuwa unaufanya haujawahi kukamatwa?
Sijawahi kukamatwa. Ila mlinzi wa sheli alikuwa anastuka kwa sababu wewe akija tu mteja lazima mlinzi asogee pale kwenye pump. Anakodoa macho pale. Sasa kuna wizi mwingine ambao alikuwa anafanya, nishatengeneza wateja nje wale wanaouza mafuta ya mtaani. Wameshajua waya mwanangu, mimi kama vipi ukija pale sheli njoo usiku nikiwa night. Ukishakuja usiku na kuuzia mafuta lakini hayatasoma kwenye nini? Kwenye pump pale haitasoma kabisa. Ila nitakujazia mpaka utalinamisha dumu. Kwani mimi na hasara gani? Kwa hiyo yani nilikuwa tunawajazia mtu mpaka unalinamisha hivi ili aingie mengi zaidi, unasindilia kabisa. Nikamwambia mafuta lita kipindi kile ilikuwa ni 2200, 2150 ilikuwa zinachezea hapo. Kwa mimi namwambia mimi nitakuwa nakuuzia 1700 kila lita. Kwa hiyo nimewatajirisha majamaa mpaka akaota vitambi. Wauza mafuta taa mtaani, madumu na madumu. Kwa hiyo inakuja unakuta inakuja bajaji imejaza madumu kama 15 hivi. Sasa yule mzee akawa anakuja pale, akija sasa mimi siwezi kuuza kwa sababu ataniuliza mbona haisomi na mafuta yanatoka, na ni mlinzi wa sheli kumbuka. Inabidi nile naye dili kwa sababu wanamlipa hela kidogo. Siwezi kumpa hela akakataa. Naambia mzee unalipwa shilingi ngapi? Naye analipwa hela yetu unalipwa sisi. Na basi sikiza mzee. Kwa kila siku mzee akawa anatoka na marupurupu ya kutosha na kwambia. Akawa nisipoingia kazini mimi, yani analalamika, wewe unanyima hela hujaingia kazini. Yani kwa hiyo lakini meneja hakuwahi kustuka kabisa. Hakuwahi kustuka kabisa. Wakati pia tulikuwa tunapeleka pesa benki. Sasa jinsi ya kupeleka pesa benki, unakuta sasa pesa zimeshahesabiwa. Inachukua labda dumu la lita 20 linakatwa, linadumbukizwa mle ndani, afu linapakwa maoili oili. Afu mimi napeleka pesa benki sasa. Nakuja na nimevaa magambuti yale ya mvua yale. Nimevaa yale, nimebeba lifagio labda hivi. Afu naingia pale, natoa lile dumu kama nasafisha safisha, kama kuna mtu ananitarget, hawezi kuniwaza mimi. Natoa lile dumu pale kama nasafisha safisha, natoka nalo pale, naweka ufagio hivi, alafu narudi nyuma, naenda napandia gari mbali huko, ndio pesa tulikuwa tunapeleka benki. Sasa kuna jamaa akaniambia tuibe. Siku tulikuwa tuna milioni 150. Jamaa akaniambia oya, sikiliza, tuondoke na hizi pesa. Nikamwambia hapana. Hapana, nikakataa kabisa. Kajua huyu mdhamini wangu atakuja afungwe huyu, hamna.
Amna, nikakataa kabisa, nikamwambia mimi siwezi kuiba hizo hela kwa staili hiyo. Nikakataa.
Wewe ulikuwa unaangalia staili ambayo itakuweka salama na mdhamini atakuwa salama.
Nilikuwa namuonea huruma kwa sababu mama wa watu amenidhamini, sio ndugu yangu, naonea huruma. Mimi nilikuwa nafanya vile, nilikuwa sina nia mbaya na yule mama. Kwa mimi alionisababisha mimi niibe, nasema ni meneja, kama ananiangalia popote alipo, yeye ndio alionisababisha mimi niibe, kwa sababu walikuwa wananiibia hela zangu mimi. Kwa hiyo mimi nikawa sasa zile losi nalipa mpaka naogopa. Ananipiga 500,000 muda huo huo ninailipa, alafu sina watu wa sheri wanaelewa, kuna wanaitwa wanaitwa yaani kuna watu ambao matajiri hawajui kwamba wafanyakazi wa sheri wanazungusha hela pale. Unakuta mfanyakazi anadaiwa karibia milioni au milioni 2, lakini hana uwezo wa kuzilipa. Kwa hiyo ili aweze kukava, inabidi ile kabla huja shift, inabidi yule unao shift naye akuazime pesa ili hesabu yako ikamilike kule ndani. Bwana mimi muda wangu wa kutoka ndio huu. Kwa hiyo inabidi usubirie mauzo tena yatembee pale nje. Mtu auze hata milioni 2 akupe ili ukajazishe, kwa sababu kuna watu wana loss lakini mabosi hawajui, wanalindana pale kwenye pampu pale. Kwa sababu loss ya sheli ni kugusa. Ukijipindua tu unafanya kazi na mtu ambaye si mwaminifu, akikuuzia anaweza akafuta, anakuja nakupa 50,000 kumbe kauza 200,000. Kwa hiyo nyingine anaweka mfukoni. Kwa hiyo ilikuwa inahitaji kuaminiana sana. Kwa loss ni nyingi sana. Nisinge kuwepo na huo ujanja wa kuiba, ningefungwa. Kwa sababu nilikuwa na loss kubwa ambayo nisingeweza kuilipa, au wangenifukuza tu kazi, nisingeweza kusurvive. Kwa hiyo nimewaibia watu. Kuna mtu nilimuibia hakufika safari, ile ndio ikasababisha mimi nisiibe. Alinifuata akaniambia sikufika safari yangu, ulifanya nini? Kwa hiyo nikaona hii ni mbaya, afu zile risiti zina namba ya simu ya mkurugenzi. Kwa mtu asipofika safari anaweza akampigia mkurugenzi simu. Kwa hiyo ni rahisi kufukuzwa kazi. Ndio nikaanza kutafuta kumuibia tajiri.
Usimuibie mteja.
Nisimuibie mteja, nimuibie tajiri tu. Lakini pale siku moja sasa hiyo ili nitoke sheri hapo. I say, kwanza bosi wetu sisi alikuwa ni mtata. Siwezi kumtaja hapa, lakini alikuwa ni mtata sana yule jamaa. Nje ya kamera uniulize ni nani nitakwambia. Na hizo sheri zake ni maarufu sana. Huyu jamaa alikuwa ni mtata kwa sababu huyu inasemekana alikuwa ni mpiga chuma. Alafu ni mtu wa Moshi, huyo hatari sana, ni Machame. Huyu jamaa alikuwa kama ni mchawi. Unapigiwa simu tuko Mto wa Mbu. Unaambiwa meneja walikuwa na tabia kulindana. Oya, mkurugenzi yuko hapa Ngarenaro. Na wewe umefika huko kutoka Arusha mpaka kufika kule ni mbali. Unaambiwa mkurugenzi yuko hapa Ngarenaro. Akitoka hapa anakuja huko. Kwa hiyo wekeni mazingira. Jamani msafi sana, nilikuwa napenda sana usafi. Wekeni mazingira safi. Yaani ile jamaa kukata simu. Yaani nusu saa ni nyingi. Unashangaa gari inaingia sheri hii hapa. Kwa hiyo sio mtu mzuri yule jamaa yule. Kama ana mauzauza anatembea kinguvu zingine. Hiyo siku asubuhi haturuhusiwi kufungua yale mabamba yale. Ukienda kwenye zile sheri pale, angalia utaona kuna sehemu ya kuweka funguo, kufungua hivi. Haturuhusiwi sisi kufungua pale. Pampu ikiharibika kuna mafundi maalum. Kwa sababu kule ndani kuna seal ambayo ile seal imepima kiwango cha lita. Lita moja kihalali ya serikali. Sasa kuna watu ambao hairuhusiwi ile seal kukata. Ukikata ina maana una adjust ili kuibia wateja. Kwa hiyo unakuta lita haifiki. Kwa hiyo hairuhusiwi kufunguliwa kule. Sasa mimi nilikuwa nafungua, kuna kitu nilikuwa nafanya, nitoe mafuta kwa haraka zaidi. Nayaiba kwa haraka, kuna kitu nilikuwa nagusa, kuna button nilikuwa naigusa kule ndani. Kwa hiyo sasa ukikuta umefungua pale, utasema ulikuwa unatafuta nini, kwa sababu hapa kuhusu wewe pump attendant, hapa kuhusu kule. Umefungua hapa, wewe sio fundi wa sheli. Ni kwa nini umefungua hapo? Kwa hiyo utasema ulikuwa unatafuta nini? Sasa hiyo siku sasa ile nimefungua, nimeshanyonya mafuta ya kutosha, ilikuwa ni diesel. Nimeshayatoa ndugu yangu, wale jamaa wanauza mtaani wanakimbia tu na madumu. Yaani ile namalizia kufunga, nimeshamaliza, nalirudishia lile lidude hivi. Mkurugenzi huyu hapa anaingia na gari yake anapaki. Alafu alipofika pale akakuta wafanyakazi wote wamelala kwenye magari, akanikuta mimi ndo nimesimama pale kwenye pump. Akanipa mimi ni mfanyakazi mzuri sana. Yaani nilikuja nikamkuta huyu kijana ndo peke yake yupo. Kwa hiyo mimi akanipa bonus za kutosha pale. Kumbe mimi ni mtu ambaye nimempiga yani hela yani. Nimempiga hela.
Okay, sawa. Na kwa kumbukumbu zako za kawaida, umewahi kuiba kiasi gani kikubwa cha pesa kutoka kwenye sheli?
Baada ya kutoka nikiwa sheri pale, si karibia milioni 30.
Ukiwa sheli? Hiyo 30 kwa siku au kwa mkusanyo?
Hiyo kwa ujumla. Ile kwa siku nilikuwa natoka na 500,000, 400,000 mpaka milioni 1 nilikuwa natoka nayo. Ni mimi nilikuwa naamua. Alafu nilikuwa naendana na kisima.
Kwa sababu mafuta yanapokuwa kwenye kisima yana tabia ya tunasema gain na loss. Anapokuja kufanya dipping yule meneja wakati ana shift lazima apime kule mafuta yaliyobaki. Sasa mafuta yanaweza yakashushwa lita 10,000. Alafu kesho mnakuta mafuta yameongezeka. Imefika lita labda 10,300. Yaani yanatabia kama yanajizalisha yenyewe. Kwa mimi naweza nikaa nimeiba lita 300. Alafu sitoki kazini mpaka nione kipimo cha meneja kimesemaje kwenye daftari lake. Kwa mimi nafuatilia pale. Losi kiasi gani? Niliiba lita 300. Alafu nakuta eti losi imetokea lita 20.
Au umeiba lita 300?
Mimi nimeiba lita 300. Kwa hiyo anaona ningeiba hata lita 500 bana. Nikiona losi imekuwa kubwa napunguza kiwango cha kuiba ili tusistukiwe. Lakini zile losi zinavyozidi kuandikwa pale, kuna mkaguzi ambao kila baada ya miezi 6 mkaguzi wa zile petrol station zote anapita kila kituo. Kituo chetu kikaonekana losi ni nyingi. Kwa hiyo akaona labda kisima kimetoboka. Kwa sababu hakuna ushahidi. Hiyo unayosema kushikwa, hakuna ushahidi ndugu yangu. Yaani hakuna ushahidi. Yaani hata ukiniambia mimi nimesomea wapi hivyo vitu. Ni roho tu ya dhambi na tabia ya kuwafundisha watu vitu kuvifanya. Lakini mimi sikusomea hivyo vitu kabisa. Lakini ninavijua hata leo nikisema nimekengeuka naenda huko kuwafundisha watu, wanaweza wakaiba, lakini hapana. Hapana.
Na nini kikafanyika baada ya wao kuhisi kwamba pengine kisima cha mafuta kimetoboka?
Tulihamishwa. Walisema kwamba wafanyakazi wahamishwe wote, afu waletwe wapi, afu waangalie nini kitatokea. Kwa hiyo ikitokea kwamba hamna losi zinazotokea, wafanyakazi wapya wamekuja, ina maana wale walikuwa waizi. Lakini wizi una ushahidi gani? Hujanikamata na tuko wengi. Sasa tukahamishwa, ndio nikatolewa mtu wa mbu nikapelekwa Ngarenaro karibia na Triple A pale club pale.
Mkahamishwa.
Kupelekwa pale bana, wizi pale ikawa ni ngumu sana. Nikamfuata meneja wangu yule alionidhamini, nikamwambia mimi naomba ujitoe. Na wao wenyewe wale wakaanza ule wizi. Sijui ni roho ilikuwa inanifuatilia ile. Kwani wengine hawaibiwi? Mimi ndo naibiwa. Inafikia sehemu unaweza kuonekana kama vile hujui hesabu. Lakini mimi nilikuwa nadumbukiza hela kule, lakini anakuja meneja na yule akaanza. Kuna keshi fulani haionekani. Sasa yule akawa ni ngumu kumuibia kwa sababu alikuwa ni mjanja. Anakabidhi kisima, anakabidhi, afu ile kuibia wateja nikaa sitaki. Kwa hiyo nikaona nikienda kukaa hapa, hela zangu nilizozikusanya nitalipa madeni ambayo sio nalipa wakati watu wananibia wanaenda kunywa bia hawa. Kwa mimi ikabidi niache kazi sasa.
Na hapo ulikuwa umejikusanya na hela zako benki.
Ninayo hela ya kutosha yani. Tena na account mpaka ya dola. Na mimi kwenye wallet yangu nilikuwa niko Arusha kama naishi Marekani. Nikienda sehemu natoa dola. Natoa dola kwa sababu Arusha si fresh tu mambo hayo. Tofauti na mikoa mingine ukitoa dola, hey, hey, hey,
Uko Arusha kama Marekani.
kama Marekani. Arusha kama Marekani.
Okay. Unaamua kuacha kazi kwa sababu unaona opportunity ya wewe kuiba pale ni ngumu.
Ni ngumu, alafu naibiwa na meneja, meneja ananiibia. Unajua kuna watu wengine walikuwa watu wazuri, lakini mazingira ndo yakawaharibu watu. Mimi nilikuwa sina mawazo ya kuiba pale. Kama mshahara wangu nilikuwa napata fresh na siibiwi. Lakini mawazo ya kipepo yaliniingia baada ya kufanywa ubaya. Ndio nikajikuta na mimi nafanya ubaya. Na mimi kweli ubaya niliufanya kwa kweli.
Ni kivipi ilikuwa ni ngumu kuiba kwenye hii sheria ya pili ya Arusha?
Hii sheri ya Arusha, yule jamaa bana, ukiingia tu kazini hivi anakukabidhi pampu. Anakukabidhi kwa sababu lazima ukabidhiwe kwamba mafuta wakati nyinyi mna shift yamebaki kiasi gani kwenye kisima. Na zile unit ambazo zimeshasoma kuna namba ambazo unazichukua. Kwa hiyo hesabu utapiga kuanzia pale ambapo ukisha ukiwa unatoka utachukua namba zingine kupiga lita ulizoziuza. Sasa yeye anakukabidhi kisima. Kama umeshika pampu ya mafuta ya taa na ya petroli, anakukabidhi vyote. Kwa hiyo bwana, mafuta ya taa kisima ni 2000 ziko chini. Petroli ni 3000 ziko chini. Kwa hiyo ukija wanaoanisha hesabu, anapiga kwenye kisima na huku. Akikuta mafuta yamekata, kawaida kama vile ambavyo mafuta unavyoona yanaongezeka pia yanapunguaga. Inawezekana haya magari ambayo yanasafirishaga mafuta ametoka nayo nje ya nchi, labda tuseme amekuja nayo lita 10,000, kwa sababu pale kwenye ile zina sili haziruhusiwi kufunguliwa. Kwenye bomba ya kutolea kuna seal, kule juu ya mfuniko kuna seal. Kwa hiyo huruhusiwi kufungua. Kwa hiyo inafika kwenye sheli, meneja ndiye anayekata sili kuonyesha kwamba mimi nilipokea mafuta yakiwa na sili. Na ile sili ni sili maalum ambayo huwezi kuipata mahali popote pale. Sasa anaweza kama amepewa lita 10,000 lakini akashusha lita 9,500, lita 5,000 imekata. Kwa hiyo sasa mafuta yana tabia ya kuongezeka na kupungua. Ikiwa ni lesi za lita 20 hizo zinakuwa meneja anachukulia kawaida. Ila ikatokea lita 100, lita 80 anastuka. Kwa nini imekuwa lita hii? Kwa hiyo sasa hiyo ikawa ni shida. Kwa hiyo ndio maana nikawa nashindwa Kuiba. Na kama vile mimi kwa nishajiwekea miko yangu, siwezi kuibia mteja kwa sababu kuna wengine hawafiki wanapoenda. Inakuwa ni shida kidogo. Kwa mimi nikataka niache kazi pale. Lakini nikaona sasa kila jitihada ninazozifanya za kuacha kazi zinashindikana. Kila jitihada za kufanya ikabidi nifanye vitu ambavyo kazini haviruhusiwi ili nifukuzwe.
Ili ufukuzwe.
Kimfano, haturuhusiwi kulewa. Mimi nikawa nalewa. Haturuhusiwi, yaani tumefundishwa kuzungumza na wateja vizuri na kuambia. Mimi nawaongelesha vibaya, kiburi. Mteja anaweza ameshafika kwenye pampu, anapiga honi, nenda nikamhudumie, na kuja ninavyotaka mimi. Nakula mirungi kazini, nakula nini. Alafu mapolisi wa yale maeneo wakawa tumewanunua. Wakija tunawekea mafuta. Nampa hela. Kwa hata kama akinikuta nakula mrungi, anikamati. Hivyo vikaa vimeenda hivyo. Sasa nikaona hapa niache kazi. Ndio nikaadhimia kwamba hapa siwezi kuacha kazi bila kuchukua hela. Nikaiba hela. Siku moja nimeingia night, nikasema hesabu zote za usiku wa leo ni za kwangu, sio za bosi. Kweli wajamaa wanalala wakaomba mimi niwashikie pampu zao, nikauza mauzo ya usiku huo, usiku mzima. Yote nikayakusanya. Nikatokomea nao asubuhi saa 11. Nikaenda nikakata tiketi ya basi, nimevaa uniform. Nikaenda chooni, nikavua zile uniform, nikaziloweka kwenye lisinki la choo. Alafu nilikuwa na begi langu, nikatoa nguo zangu, nikavaa, nikaingia kwenye basi. Sasa kwenye basi nikawaza, mimi na hela nyingi. Nasafirije kishamba namna hii? Kwa sababu naweza nikapigwa stop barabarani huko, akajua nimetoroka na hela, wakapiga mabasi beli huko njiani, nikasachiwa, ikabidi ni drop. Nataka tu gari kishanipitisha Moshi, nimeshinda. Nilikuwa na hofu sana hapo katikati mpaka nifike Moshi. Patakuwa pamesha pambazuka pale, wameshajua kwamba jamaa yupo, anaweza kaamba kublock magari. Nikachukua taxi kanivusha mpaka Moshi. Ndio nikaenda Dar es Salaam sasa nikaja.
Ni kiasi gani cha pesa ulikuwa umekiba wakati huo?
Aisee, ilikuwa ni hela nyingi ndugu yangu, ilikuwa ni hela nyingi karibia milioni 20.
Umeipiga siku moja.
Nimepiga usiku mmoja kwa sababu pale mauzo yalikuwa ni mengi, kwa sababu sio pampu yangu peke yangu. Nimekusanya kwangu, nimekusanya pampu zingine afu nikawa nimetokomea.
Na hapo benki ulikuwa una hela zako zingine ambazo ushazihifadhi.
Nina hela zangu nyingine ziko benki. Alafu mimi mshahara wangu, yani mimi sija kugusaga mshahara wangu siku zote nilizokaa pale. Nimefanya kazi miaka 2. Mshahara wangu mimi kwa siugusi. Ila tu wanatulipia benki ili waone kwamba mbona hatumii mshahara wake. Ana kwa nini? Ikiingia anajifanya kama vile mtu mwenye njaa. Yaani ikiingia na inyonya yote na hamishia kwenye akaunti nyingine. Hivyo tulikuwa tunatumia kwa sababu kuonekana vile mshahara, mbona mshahara kila tukiingiza tunakuta na hela nyingine, jamaa hela anapatia wapi? Hivyo. Kwa hiyo sasa nikawa nimetoroka na hizo pesa. Nikaja Dar es Salaam. Dar es Salaam bwana, bana. Nikashawishiwa. Ni mimi nilikuwa nataka nifungue kituo cha sheli kwa sababu nilikuwa nishaanza kujua magendo ya kupata mafuta, jinsi ya kupata mafuta kwa njia za magendo. Kimfano kama mafuta taa Kenya hayalipiwagi ushuru. Huku kwetu yanalipiwa ushuru. Kwa mafuta taa Kenya ni bei rahisi. Alafu mafuta taa ambayo hajalipiwa ushuru ni meupe kama maji ya Kilimanjaro unavyoyaona. Sasa unajua kuna watu nyingi nyie ambao mna magari, ngoja nikufundishe kitu kimoja. Kama gari yako inatumia petroli, waga nyinyi mnajuaga kwamba petroli ile nyekundu ndio petroli nzuri. Hakuna. Hamna. Yale ni marangi. Mafuta yote waga ni meupe. Yale ni rangi ambazo zinawekwa kuashiria kwamba mafuta yamelipiwa ushuru. Ina maana akikutwa meupe pe, ina maana hayo mafuta ni ya magendo, hajalipiwa ushuru. Kwa hiyo ile nyekundu, kuna mpaka petroli ya njano kabisa yani. Yale ni marangi tu.
Kwa ikigundulika haya tayari ameshalipiwa ushuru, anapigwa rangi kama.
Yanapigwa rangi, yanapigwa rangi. Sasa Kenya hawayapigi rangi kwa sababu mafuta taa yao hayalipiwagi ushuru. Kwa hiyo ni meupe kama maji yani. Mafuta taa kwetu yani kama vile yana giza giza fulani hivi. Kwa sababu yana kitu kimewekwa pale ili kuonyesha haya yamelipiwa ushuru. Kwa hiyo sisi tulikuwa pia kwenye hiyo sheli walikuwa wanauzaga mafuta ya magendo lakini mafuta ya taa. Kwa hiyo EWURA wakija kusearch pale inabidi wapigwe hela. Kwa sababu ya kinyonyo tu yakionekana ni meupe kama maji, yanaonekana haya hajalipiwa ushuru. Chapo wanapiga hela, watu wanatembea zao. Kwa hiyo sasa nikawa nataka sasa nifanye hizo dili, niende kwa Wahindi niongee nao, wanipe li mashine, niweke lipampu pale, afu niweke zangu mafuta. Yaani na maono ya kuwa na sheli langu hivi, afu sitaibiwaga. Mimi mwizi wa sheli, mimi sitaibiwa na mtu yoyote. Hamna kijana atakayeiba, nakwambia.